Hey, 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 hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu kizuri cha Nafahatu Ramadhania, kwa maana ya mazuri ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuchuma, yani ni kipindi cha kila mmoja kujibidiisha kufanya katika mambo mazuri yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni mambo ni mengi yameamrishwa, na miongoni mwa hayo ambayo tunapenda kwa wakati wetu huwa leo tuzungumzie ni birrul walidaini, kwa maana kuwatendea wema wazazi wawili, baba na mama. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani Karim, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan, kama tumemuhusia mwanadamu au tumemuhusia mtu bilwalidaini, wa wazazi wake wawili, ihsanan, awatendee wema. Akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qada rabbuka, na amekushaamua Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, kwamba asiabudiwe mwingine yoyote isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, kwa maana na kisha wazazi wawili watendee wema. Imma yablughanna indaka alkibaru, huenda akafikia utu uzima, ahduhuma, mmoja wao katika hao wawili, au kilahuma, au wote wawili wako kwako, wamefikia utu uzima wote wawili. Fala taqul lahuma uffin, usiwaambie ah, wala tanharuhuma, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, na waambie maneno mazuri. Wakhfid lahuma janaha dhul, na uwafunike na bawa la upole kabisa. Sikiliza aya hii ya pili ambayo ina mambo mazuri mazuri ndani yake, ambayo kama kila mmoja katika sisi atajitahidi kuyafanyia kazi, kwa hakika anaweza akapata fadhila kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si tu ndani ya Ramadhani bali mpaka nje ya Ramadhani. Lakini ndani ya Ramadhani ukionyesha mapenzi haya kwa wazazi wako wawili au kwa mmoja aliyebaki, basi hata kama wameshatangulia mbele ya haki, utawafanyia ambayo tutakuja kuyaeleza kwa mbeleni kidogo, basi utakuwa umepata fadhila kubwa ambazo ni matokeo mazuri yatakayomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hivi, waqadha rabbuka, kwamba hakika amekwisha amua Mola wako, an la ta'budu illa iyyahu, kwamba asiabudiwe mwingine isipokuwa yeye. Hilo la kwanza, ambao ni masala yale tumezungumza ya tauhid, kwamba sisi hasa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajivunia katika hilo kwamba sisi ndio watu wa tauhid. Ingawa kwa masikitiko makubwa kuna baadhi ya Waislamu nao wamepinda, wametoka katika njia iliyonyooka, wameingia katika ibada za kishirikina. Wapo Waislamu wanaabudia makaburi baadhi yao, wapo wengine wanatundika hirizi katika mikono yao, shingoni mwa watoto wao wanawavalisha hirizi. Hivi vitu vyote vimekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, yote atakayetundika kitu fulani tamima, katika kujiaminisha kwamba kitu hiki kinanifaa au kinanilinda na shari yoyote, maana kinanifaa katika faida na kinanilinda na shari zinazonizunguka, basi amekwisha mshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vizuri kujiepusha na hivi vitu. Kisha baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akabainisha akasema, wabil walidaini ihsanan, kwa maana na kuwatendea wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibaru, pengine wakafikia utu uzima, Ahaduhuma, mmoja, kwa maana mwingine anaweza kafariki mapema hukumdiriki, ima baba au mama anaweza akafa mapema. Kwa hiyo umekuwa wewe umemkuta mzazi mmoja, kwa hiyo anaweza wote au wote wawili au kilahuma, au wote wawili wamefikia utu uzima na umewadiriki, basi wakifikia katika hali hiyo, fala yatakul lahuma uffin, kwa maana usije wakakutuma au wakakuagiza hali ya kuwa utu uzima sasa wao umewanyemelea, miguu inawauma, hawawezi kutembea, viungo vyote pengine havifanyi tena kazi kutokana na utu uzima, wamekuwa hawawezi kufanya lolote lile. Basi wakikutuma usiseme ah, kwa maana nimechoka au sitaki. Na mtu akifikia hapo ndio anakuwa ameingia katika laana ya hawa wazazi wake wawili. Wala tanharuhuma, wala usiwagombeze wala usiwakemee, kwa sababu hawa ni watu wazima sasa, wanakutegemea wewe baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndio uwaangalie, wewe uwahifadhi, uwahudumie kama vile wewe walivyokuwa wakikuhudumia ulipokuwa mtoto. Basi usiwafanyie kuwasukuma wala kuwakemea. Wakul lahuma qawlan karima, naongea nao maneno ya upole, maneno ya kuwaliwaza. Baba tulia, nitakuhudumia kila unachokitaka. Wewe kaa hapo hapo, wala usihangaike. Unahitaji nini baba yangu? Unahitaji nini mama yangu? Nini nikuletee? Nikusaidie nini? Kama unao uwezo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wattaqullah mastata'tum, kwa maana mcheni Mwenyezi Mungu kiasi mnachoweza. Kwa hiyo kama unao uwezo fulani na wazazi wako wapo, wahudumie kwa kadri ya uwezo wako uliokuwa nao, wala usikalifishe nafsi yako kwamba sasa ngoja nikakope, alafu madeni sasa hivi ninayo mengi na baba na mama nao wanahitaji. La, fanya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia katika uwezo wako, wala hutokuwa ni mwenye kulaumiwa. Wakhfidh lahum janaha dhulli min arrahma, na uwafunike katika bawa la upole, kwa maana uwahudumie na uwajali katika kipindi hichi cha utu uzima wao. Waqul rabbi irhamhuma, nasema kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ewe Allah, warehemu wazazi wangu wawili kama rabbayani saghira, kama walivyokuwa wakinirehemu mimi au walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Dua nzuri kabisa, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo hii dua maana unaweza kuiomba hali ya kuwa bado wapo hai au baada ya kuwa wamekwisha ondoka mbele ya haki, kwamba sasa wamo makaburini, wameshazikwa. Basi tumia fursa hii ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya Ramadhani kuwaombea wazazi wako dua hii nzuri. Wewe utahesabika katika wale watoto waladun salih yad'u lah, katika watoto wema ambao wanamuombea mzazi wao. Kama hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutoka kwa Abu Huraira. Abu Huraira anasimulia, anasema radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, sikilize kwa makini: raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun. Mtume alikariri haya maneno mara tatu. Qila, masahaba kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfun raghima anfun raghima anfun, kwa maana raghima anfun, kwa maana ameangukia pua, au kwa maana amepata khasara, amepata khasara, amepata khasara. Masahaba kumsikia Mtume anasema maneno haya kwa kuyakariri, maana yake yakariri na maana yake ni kutilia uzito. Wakamuuliza, qila man ya Rasulullah, ni nani ewe mjumbe wa Allah huyu amepata khasara namna hiyo kwa maneno yako haya mazito? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man adraka abawaihi, yule ambaye atakadiriki wazazi wake wawili, inda alkibar, wakiwa sasa katika utu uzima, ahaduhuma au kilahuma, kama ilivyosema katika aya ya Qur'ani, mmoja wao au wote wawili, falam yadkhul aljanna, hakuwa ni mwenye kuingia peponi. Hadithi hii sahihi Muslim ni hadithi nambari 4627. Hadithi hii ya Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira inatufundisha jambo la msingi kabisa na kutuzindua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuwajali wazazi wetu wawili, halafu itakuwa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Kwa hiyo mtu atakuwa amepata hasara kwa sababu alikuwa na kitu kinaweza kumuingiza peponi, lakini matokeo yake amezembea, amewatelekeza wazazi wake wote wawili au mmoja wao, halafu ikawa haikuwa ni sababu yeye kuingia peponi, akaingia peponi. Kwa hiyo Mtume anasema ameangukia pua, raghima anfun, au ameangukia pua kwa maana amepata hasara mtu huyo. Ndugu zangu katika imani, hadithi ni nyingi na aya zimejaa katika maelezo ya kuwatii wazazi wawili. Kwa hiyo hata kama watakapofariki kama tulivyogusia, Basi ikawa wewe ni katika wale waladun salih, kama hadithi iliyokuja kwa maana Mtume anasema mtu akifariki, yule aliyefariki ambaye ni mzazi amefariki, basi ana mambo matatu: sadaqatun jaria, ilmu yuntafau bi, sadaka yenye kuendelea, elimu yenye kumfaa, na mtoto mcha Mungu anamwombea mzazi wake. Huyu ndiyo mwenye kumpatia faida hapa duniani au kwa akhera anakokwenda. Basi wewe chukua fursa hii kwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani, fanya hayo biidhnillahi tabaraka wa taala, utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Tutaishia hapo kwa kusema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.